Twasongea kwa kiti chako cha enzi, ewe Baba Mwenyezi, ili uweze kunena nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu tumeingia msimu wa Krismasi, niwasalimie Merry Christmas. Merry Christmas. Jina langu ni James Delito Wamunyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Muda umetupa kisogo kweli, lakini tangu tulipoingia kwa hii ibada tumekuwa tukisikia neno kupitia njia tofauti. Kwa hivyo mimi langu ni kumalizia, ambia mwenzako anamalizia tu. Na kwa kweli ni kumalizia namalizia. Nitachukua muda mfupi mno. Tumesomewa vizuri sana na wasomaji wetu wawili, na kwa sababu tumeweza kufuatilia yale masomo, nitaenda moja kwa moja kwa ujumbe ambao nimetumwa nao naye Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Somo la kwanza ni kutoka kwa Daudi, ni Zaburi 34, na Mfalme Daudi alipokuwa analiandika ile Zaburi ni kwa sababu Bwana alikuwa amemshindania. Mungu alikuwa ameokoa maisha yake kutokana na Mfalme Sauli ambaye hakumfurahia ule ushindi mkuu ambao Daudi aliweza kuupata dhidi ya Wafilisti. Na tunamuona Daudi akikimbilia huko Gath kwake Mfalme Ashishi ama Abimeleki na kujifanya kichaa. Naye Mfalme Abimeleki alipomuona Daudi akamfukuza, na Daudi akajipata kwa taabu sana. Lakini tunamuona Mungu akiweza kumnusuru maisha yake, na ndiposa Daudi anaandika hii Zaburi akiwa anamhimidi Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Daudi asema hivi, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Ambia mwenzako mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Jambo la kwanza, tunapoingia msimu huu wa Krismasi, tutamhimidi Bwana. Na tutamhimidi Bwana kila wakati. Wakati mwingi tunamhimidi Bwana ama tunamsifu Bwana tunapojipata tumefaulu, tunapopata ushindi, ndiposa tunaona tu sababu ya kumhimidi Bwana. Lakini neno siku ya leo, ujumbe ni kwamba tumhimidi Bwana kila wakati. Ambia mwenzako, mhimidi Bwana kila wakati. Jambo la pili, nafsi zetu sijisifu katika Bwana. Nyoyo zetu, sifa zetu zote tuzielekeze kwake Bwana pekee, kwa maana yeye ndiye Mungu Bwana wa ushindi wetu. Jambo la tatu, tumtukuze na kumhimidi Bwana tukiwa pamoja kwa ushirika. Praise the name of the Lord. Ni vema vile tumekuja ili tuweze kumtukuza Bwana, tuweze kuliinua jina lake Bwana tukiwa pamoja kwa ushirika.
Biblia yasema katika Zaburi 133 ya kwamba Bwana huamuru baraka palipo umoja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapojumuika pamoja siku ya leo, tunapomwadhimisha Bwana, tunapomwimbia Bwana, tunapomsifu na kulitukuza jina lake, basi yeye yuwanyunyizia baraka zake kwa kila mmoja wetu. Bwana apewe sifa. Mkumbushe mambo ni matatu. Jambo la kwanza, tumuhimidi Bwana kila wakati. Jambo la pili, nafsi zetu sijisifu katika Bwana. Na jambo la tatu, tumtukuze na tumuhimidi Bwana tukiwa pamoja kwa ushirika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani tumuhimidi Bwana katika wakati huu na kila wakati? Mwambie tena sababu tatu. Muonyeshe sababu tatu. Sababu ya kwanza, ameutazama unyonge wetu. Bwana mwenye huruma zote ametutazama sisi aliyeumba kwa umbo lake, akaona unyonge wetu na udhaifu wetu, akaona dhambi, akaona vile tumezobwa na muovu shetani, akatuonea huruma, akatutazama kwa jicho la huruma. Sababu ya pili, ametutendea makuu. Praise the name of the Lord. Bwana wa mabwana ametutendea makuu. Na ndiposa hata ninaimba wimbo Ebeneza kwa sababu ametutendea makuu. Ubali ametufikisha tangu mwanzo wa mwaka huu. Unaweza hesabu, uhesabu, uhesabu yale mambo makuu ambayo Bwana amekutendea. Jambo la tatu ama sababu ya tatu ya kumhimidi Bwana kila wakati, wenye njaa amewashibisha neema yake. Praise the name of the Lord. Kila mmoja amekuja hapa akiwa na shauku kuu. Kila mmoja amekuja hapa akiwa na tazamio lake Bwana. Unalo jambo ambalo unamtegemea Bwana. Na ndiposa asubuhi ya leo ukaja ukiwa na imani ya kwamba atatimiza ahadi zake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu, basi atatushibisha kwa neema yake. Na neema yake inatosha wakati wote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunayo sababu siku ya leo. Unapojitayarisha kuja hata saa 8 ili tuweze kuendelea kumwadhimisha Bwana, tuendelee kumuimbia Bwana, basi tunayo sababu ya kumhimidi Bwana. Kwanza, ametazama unyonge wetu. Pili, ametutendea makuu. Na tatu, wenye njaa ametushibisha na neema yake. Mchungaji wetu, karibu utumalizie.